Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vinaenda kutokea hivi karibuni bwana ni kuhusiana na kitu ambacho Harmonize mwenyewe ameamua kuweka wazi, ameamua kuwajulisha, kuwajuza mashabiki zake kwamba sasa hivi kazi ni back to back, yani kazi juu ya kazi, kazi baada ya kazi. Nadhani utakuwa unaelewa kabisa kwamba Harmonize bwana amekuwa akiachia ngoma juu ya ngoma, kwa sababu hata ukipita tu kwenye page yake ya YouTube bwana sasa hivi lazima utakuta kwamba ameambatanisha video kadhaa ndani ya mwezi huu mmoja tu, japokuwa amekutana na changamoto za hapa na pale, lakini still Harmonize anaonyesha kwamba bado anapambana na anaendelea kusurvive, au vipi bwana? So tumecheki hapa bwana kwamba ndani ya mwezi huu Harmonize ameachia ngoma kama vile kuna ngoma hapa inakwenda kwa jina la Yanga Bingwa. Umeona? Yanga Bingwa ilivyotoka ikakutana na matatizo, lakini still bado Harmonize akairudisha na sasa hivi inafanya vizuri tu, ina views zaidi ya 631,000. Lakini ukiachana Yanga Bingwa ni kwamba Harmonize amekuja tena ameachia ngoma inaitwa Sherehe. Hii ngoma na yenyewe pia ilipata na matatizo, misukosuko huko YouTube, lakini still ameipandisha hivyo hivyo, lakini pia akaja akaweka tena na official music video ameitoa ndani ya siku 3 tu zilizopita. Lakini baada ya kutoa ngoma hiyo ndani ya siku 3 zilizopita, Harmonize ameachia tena video nyingine siku ya jana usiku kwa kuamkia leo, ameweka tena video nyingine inakwenda kwa jina la Ujana. So Ujana official music video imetoka na sasa hivi ina views zaidi ya 180,000 huko YouTube ikiwa iko namba 4 on trending. Lakini ukiachana ngoma hizi zote ni kwamba Harmonize amekuwa pia vile vile akifanya show. Yaani anafanya show, anashoot video, anafanya vitu kibao kwa muda mmoja. Alikuwa Kizimkazi juzi, alikuwa Mwanza juzi. Yaani amefanya show back to back, lakini pia amekuwa akiachia project back to back. Sasa ukiachana hayo yote, pia vile vile kitu kingine ambacho tumenotice ni kwamba amekuwa pia akishirikishwa na wasanii wengine. Kwa mfano, kuna ngoma ambayo inakuja hivi karibuni ameshirikishwa na Darasa. Kwa hiyo hiyo pia inaonyesha kabisa kwamba bado Harmonize kazi zinazidi kuendelea, na jana tu alikuwa yuko location. Kwa hiyo kama unafuatilia Trend TV kwenye upande wa shorts, basi moja kwa moja utakutana na hizo video tumekupostia kwenye shorts zikiwa zinamuonyesha Harmonize akiwa yuko location na Darasa. Umeona bwana? Ma behind the scene ya kufa mtu yapo hapo. So hii inaonyesha kwamba bwana jamaa kweli ameamua afanye kazi, kazi juu ya kazi, na yeye mwenyewe pia ame acknowledge hilo wakati anapromote nyimbo yake mpya kabisa ambayo imetoka hivi karibuni ambayo inakwenda kwa jina la Ujana music video. Baada ya kutoka tu ni kwamba Harmonize amekuwa akipromote kwa ajili ya mashabiki zake wazidi kuenjoy, waonyeshe support, kazi zinazidi kuendelea, na ameahidi kwamba sio kwamba eti ata slow down, hapana, kazi zitazidi kuendelea, yani kazi baada ya kazi, na kuna kazi nyingine tena inakuja hivi karibuni. Kwa hiyo Harmonize bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka huo ujumbe akiwa ameandika kwamba Konde Gang FC, Konde Gang, utoaji wetu wa ngoma majira haya ya joto mtanisamehe kidogo, maana naangalia uwezekano wa kukata kiu ya wanabongo flavor before September. Kesho siku ya Ijumaa kuna mawe mawili yanatoka, kama sio leo saa 6 usiku, basi naombeni muenjoy. Hashtag ujana, hashtag sherehe. Umeona bwana. Kwa hiyo kuna mawe mawili tena. Nilidhania kwamba ni ngoma moja, hapana, ni ngoma mbili zinakuja very, very soon yani. Umeona? Harmonize ame announce hivyo kwa mashabiki zake kwamba hivi karibuni tu anataka tena kuachia ngoma nyingine mbili. Tunafahamu kwamba ameshaachia ngoma tatu back to back, ameachia audio na official music video zake tayari. Sasa amesema kwamba kuna ngoma nyingine mbili, yani ndani ya mwezi huu atakawa ametoa ngoma 5 jumla. Kwa hiyo sio jambo dogo. Lengo kama alivyoelezea kwamba anataka kukata kiu ya mashabiki. Na wadau mbalimbali hapo wamekuja kuweka comments zao. Kwa mfano huyu hapa director Kenny amekuja amecomment hapa, ameandika hivi kwamba kama umeangalia hii video zaidi ya mara 10 like hapa. Huyu ni director Kenny ameandika hivyo, lakini pia kuna mtu hapa anaitwa Abi Kubanga amekuja kucomment hapa, sio kwa bwana, na Jumamosi malizia na zile mbili zingine. Umeona bwana, hicho ndo kitu ambacho Abi Kubanga amekisema kwamba Konde akiachia mbili Ijumaa, basi Jumamosi tena aweke nyingine mbili. Ostaz Juma na Musoma amekuja amecomment na yeye ameandika kwamba bwana, achilia leo kaka, achia ngoma hizo watu wale raha. Huyu hapa anaitwa Tom Nguka anasema kwamba bwana ujana kaka finally umeutolea nyimbo. Kwa mtu hapa anaitwa Rich Msafi amesema kwamba ila Harmonize kweli hapoi. Kwa mtu hapa anaitwa Rowan Official anasema kwamba bwana, ila Tembo wewe una mtoto mmoja tu tena wa kike, hawa wanawake usiwaige, amesema kwamba hawa wanawake si uwagaie mimba au nguvu zinakusumbua kaka, una tatizo misuli bwana mdogo. Kuna mtu ameandika hivyo, nadhani anatamani amuone Harmonize akiwa na watoto wengine kibao. Bwana, maana tunafahamu kwamba kwa sasa hivi Harmonize yuko na mtoto mmoja wa kike, binti yule Zuu Konde. Umeona bwana, lakini Mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba huyu ni Jerry Joyce, anasema kwamba bwana unayumba brother, back to back haina maana, invest kwenye promotion kazi zilizotoka kwa kazi zilizotoka, then ndo uje ufocus na new project Harmonize Tembo Mjeshi. Kwa mtu amekuja kuweka hiyo comment. Hii comment ambayo ameiweka huyu jamaa Jerry ina uzito. Umeona? Ukitoa ngoma back to back bila kuzipromote hazifiki popote. Yaani ukitoa ngoma back to back utapata tu views basi, lakini hazitokupa impact ya wewe uwe kama msanii mkubwa wa kimataifa. Kibongo bongo utatamba sana kwa sababu unatoa ngoma mara kwa mara, yani hii inakuja nyingine, na mwisho wa siku mashabiki wanazoea, zinakuwa bubble gum. Yani kwamba ngoma zikiwa bubble gum, yani inamaanisha kwamba ngoma zinakuwa kama Big G. Umeona? Yani ukiachia ngoma leo, baada ya siku 4 watu washaisahau. Ukiachia ngoma nyingine tena baada ya siku 4 watu washaisahau. Kwa hiyo hiyo pia ni moja kati ya point ambazo mdau hapa amekuja kucomment, amesema kwamba ainvest muda na pesa kwenye promotion ya ngoma ambazo tayari zimeshatoka. Kwa mfano kama hii ngoma ya Ujana, nahisi kabisa kwamba ni ngoma ambayo inaonekana kwamba inahitaji promotion. Umeona? Yani hii ngoma inahitaji promotion kwa sababu ni ngoma kali. Umeona? Yani ni ngoma nzuri tu. Kwa hiyo Harmonize watu wameanza kumsihi kwamba afanye kwanza promotion ya ngoma ambazo zimeishatoka, then ndo aje atoe project nyingine. Lakini hivi anavyofanya anakuwa anayumba. Je, wewe pia ukiwa kama mdau unahisi, unashauri vipi kwamba Harmonize au anatoa ngoma back to back, yani ngoma juu ya ngoma, au awe anatoa ngoma anaipa muda kidogo kwanza, umeona? Alafu then anakuja anatoa tena nyingine. Yani anaipa tena muda, anaipromote kwanza vizuri iende. Yani sio tu kwamba ni itambe hapa Tanzania, itambe pia nje ya Afrika. Umeona? Ainvest pesa, aipromote itambe nje ya Afrika, alafu ndo aje tena achie msumari mwingine. Unahisi kwamba hiyo inaweza ikasaidia zaidi kwenye career ya Harmonize, au unahisi kwamba aendelee kutoa hivi ngoma juu ya ngoma, kwa sababu ndani ya siku 2 ameshatoa video 2 na leo tena anataka kutoa tena video nyingine 2, zinakuwa 4 ndani ya wiki. Kwa hiyo ndani ya wiki moja jamaa anatoa ngoma 4 au project 4 tuseme hivyo. Umeona bwana? Yani ni back to back kweli kama mwenyewe alivyokuwa anazungumza. Nahisi kwamba ni kipi ambacho kitakuwa ni bora zaidi kwake. Lakini pia kuna page hapo amekuja kuelezea kwa undani au vizuri zaidi, wameandika kwamba star wa muziki wa Bongo Flava Harmonize ameweka wazi kwamba kwa kipindi hiki atakuwa anatoa ngoma back to back ili kukata kiu ya mashabiki zake. Siku 3 zilizopita star huyo aliachia video ya wimbo wake wa Sherehe, na usiku wa kuamkia leo ameachia video ya ngoma yake mpya inaitwa Ujana. Mbali na hivyo, ameweka wazi kwamba usiku wa kuamkia kesho pia, yani usiku wa kuamkia Ijumaa, zitatoka ngoma nyingine 2 kutoka kwake. Umeona mambo hayo? Leo ikiwa ni Alhamis tarehe 29, it means kwamba kwenda tarehe 30 ataachia tena ngoma nyingine 2. Una maoni gani kuhusiana na maamuzi haya ya Harmonize? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.